Ujambo mtazamaji wetu wa Mandai TV, na mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Kama kawaida tunazungumzia masuala ya kuweza kuboresha afya, na hii ndio engo yetu kubwa. Afya ndio mtaji namba moja duniani, yaani afya ndio mtaji namba moja. Sasa vitu vingine vinakuja, lakini kitu cha kwanza ni afya, kwa sababu kama usipokuwa na afya maisha yako hayawezi kwenda sawa, kwa sababu hapa duniani kuna viko vitu vingi ambavyo vinakufanya maisha yaweze kwenda. Kwanza, mtaji wa kwanza ni afya. Pili, kutokulala, yani kuondoa uvivu. Tatu, kutokuwa mwaminifu, yani tatu, kuwa mwaminifu. Nne, kusimamia kile unachokisimamia, unachokihitaji. Tano, kuwa mnadhifu, yani kuwa maridadi. Sita, yani kuna vitu vingi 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 ambavyo vimezunguka kwenye haya mambo mengi, lakini kitu kubwa kabisa ni afya. Afya ndio mtaji wenyewe. Sasa kama una afya mgogoro, kila kitu kitakwenda shagala bagala. Sasa leo nataka nizungumzie matatizo ambayo yanampelekea mtu kutosimama vizuri kwenye utendaji wa kazi. Hii vitu inawezekana kwamba usilale kitandani, yani unaweza usilale kitandani lakini ukawa unanyong'onyea, ukaonekana kwamba ni mzembe. Tunazungumzia tatizo la bawasiri. Bawasiri ni tatizo ambalo unatembea nalo, ni tatizo la aibu. Yaani huwezi kumwambia mtu moja kwa moja kwamba bana, mimi natoka na kinyama kwenye njia ya haja kubwa. Aidha iwe mwanamke au mwanamume, huwezi kumwambia mtu kwa sababu sehemu yenyewe ilipo ni sehemu mbaya. Unajua kwa mwanamume hakuna sehemu ambayo anaiheshimu na anaiwekea adabu kubwa kama ni sehemu ya haja kubwa. Na ndio maana rafiki yako hata kama mwelewane vipi, uwe rafiki yako unamheshimu vipi, ama uwe mtu anakusaidia anakuheshimu vipi, yaani kama hauna hako kwa mchezo cha kushikana shikana sehemu yako, yaani mtu akikugusa tu pap, yaani utajua kwamba huyu jamaa kagusa mahala ambapo si sehemu salama. Sasa ndio hiyo sehemu ndio inasumbua, ni sehemu ya siri. Sasa hii sehemu ikisumbua, hata kama unafanya kazi, maana yake kwamba hautafanya kazi kwa amani. Kuna kitu kitakuwa kinakujisi, mwisho wa siku utendaji wa kazi unapungua. Sasa hii ni tatizo kubwa. Tunazungumzia bawasiri, tunazungumzia hemorrhoid, tunazungumzia mgoro. Hii tatizo ukionalo, unapoteza amani, unapoteza raha, unapoteza confidence, unapoteza utendaji kazi wako. Sasa kuna kitu ambacho unataka ukifanye ili mradi uweze kuondokana na hiyo changamoto. Kwanza, hebu chukua mafuta ya nyonyo. Mafuta ya nyonyo ni mafuta ya mbarika kwa lugha nyingine, au mafuta ya nyonyo ni mafuta tunaita kwa kisayansi tunaitwa breast oil ama castor oil. Breast oil au castor oil. Unachukua mafuta unapaka kwenye ile njia ya kubwa, lakini yapake usiku tu, kwa sababu usije ukawa unapaka mchana sasa, kwa sababu italainisha sehemu ya kubwa, afu utakuwa unaweza ukaona. Sasa hii yapake usiku muda wa kulala. Chukua unapaka ile kwenye ile round, alafu kila siku unafanya hivi. Inasaidia kwa sababu gani? Hautopata choo kigumu, lakini vile vile hautopata maumivu wakati wa kujisaidia, kwa sababu hii bawasiri wakati unajisaidia inawezekana kabisa kwamba unatumia nguvu kubwa, unalazimisha kutoka ile unaita, iko aina mbili, kuna external hemorrhoid na internal hemorrhoid. Sasa hii zote ni mbaya. Kwa hiyo ukipakaza mafuta inasaidia kuto kuitoa. Lakini kuna wengine wanapata choo laini lakini wanakutana na hiyo shida. Lakini ukipaka haya mafuta inasaidia sana. Sasa nimekutajia haya mafuta, lakini kuna tiba maalum ambayo tukikutibu inasaidia. Hii mafuta ni huduma ya kwanza. Sisi kwetu kuna tiba maalum tunaita Gube Asili Plus. Hii husaidia sana kwenda kutibu ile internal hemorrhoid, lakini pia inasaidia kutibu external hemorrhoid, kwa sababu hemorrhoid ya ndani na ya nje inasumbua sana. Sasa ukipata matibabu inaondoka kabisa. Wenzetu wanafanyia surgery. Kwetu sisi unatumia matibabu ya kawaida na inaisha kabisa. Sasa ili tatizo usipolitibu litakupunguzia nguvu kazi na hautaweza kufanya kazi kwa amani, kwa sababu kuna kitu cha siri kinakusumbua na hautakuwa na furaha hata unapokuwa na wenzako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto yoyote nipigie, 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 kwa sababu nahitaji nikutibie, nahitaji nikusaidie. Namba yangu naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine, ni mtaalamu Mandai. Ni mtaalamu Mandai, ni mtaalamu ambaye anatibu magonjwa mbalimbali, tena yale ambayo inawezekana kabisa yaliyo sugu. Bye bye.